Miongoni mwa dalili za kuwa Cindy ni mjamzito ni kitendo cha kuonekana kahamisha TV kutoka ukutani mpaka kuweka sehemu ya karibu na yeye katika kuitazama. Bila kusahau hiki kitendo cha kupooza chai kwa vikombe viwili hutumiwa na watoto, kwani atumie yeye, pamoja na kuhamisha meza iliyokuwa karibu na TV na kuweka nyuma ya mlango. Sasa hizi si dalili za uchoyo jamani? Du, Cindy mdomo koma. Sitaki ucheke, sichekeshi wala sitanii, ila hizo ni dalili mbaya kuwa Cindy huenda ni mjamzito. Hapa hakuna haja ya kumwita daktari aje athibitishe juu ya hili, hapana. Wanawake wanajua kuna dalili za mimba kama hizi huwa zinakuja na makasiriko na mhamisho unaovuruga mpangilio wa vyombo vya ndani. Muda huo Manyanya kaambiwa na Kathe, choma ndani tukazungumze zaidi, hasa tukiweka sawa mchakato wa kupromosha taarifa kukuhusu. Je, Manyanya haendi kubakwa huko ndani? Usistuke, unajua kulazimisha kutoa ngono pasipo ridhaa ni sawa na kubakwa. Sasa imagine Kathe akadai ngono kwa mtego wa kuweka kilevi kwa kinywaji. Kibaya zaidi ambacho mimi nakihisi ni pale ambapo kutavuja taarifa za matukio ya faragha kati ya Kathe na Manyanya, huku Mati akipasuka moyo na kuumwa presha nzito kwa namna alionayo kwa sasa. Na kibaya zaidi ambacho kinanitia wasiwasi mwingine ni hii sentensi ya Kathe kuwa watamlea mtoto huyo ambaye yumo tumboni kwa Mati, watamlea kwa umoja, si ndivyo? Hii sentensi siyo ya kuipuuzia kabisa. Ndani yake kuna taarifa nzito zitakazokustua sana. Kwanza, kama upo sambamba na mimi kuhusu tetesi za Cindy kuwa mjamzito, na kabla nikupe taarifa kwa kina, make sure una like video hii kisha unafinya neno subscribe ili kupata update kwa wasaa husika, then una turn on notification bell kupata info kwa kina na kwa muda mwafaka. Na kwa wale wanaofuatilia taarifa hizi kutoka TikTok, video nzima ipo mjini YouTube kwenye akaunti ya Kibox Media. Then promosha komenti yako ukifurahi kuona Cindy kimeanza kumtafuna, andika tu Cindy ukome, moto umekuzukia kwenye macho. Baada ya kusema hayo, I'm Timothy, take a break, kisha tuanze mchakato mzima wa brain diet analysis. Tukianza na concept ya Kathe, nina mashaka na mambo kadha wa kadha kwa kuwa Manyanya amekataa kumpa ngono Kathe. Kathe anaweza tumia mbinu za kijasusi kwa kumpea kinywaji chenye dawa za kulevya Manyanya, halafu akamfanyia atakavyo, huku akirekodi matukio hayo, jambo ambalo ni hatari sana. Na kama ikawa hivyo, basi nikupenyezee siri fulani hivi kuwa ile sentensi ya Kathe kuhusu kulea mimba ya Mati kwa usawa ilikuwa inaashiria dhumuni la Kathe kwamba mara baada ya kulala na Manyanya anategemea kunasa mimba, ambapo anakuja kuonekana ni mke mwenza wa nani, wa Mati pamoja na Vai, basi malezi yatakuwa sawa. Hiyo ndio tageti kubwa aliyokuwa nayo Kathe kwa mafikirio yangu. Kibaya zaidi lisiwepo hilo, bali kuwepo na mvujo wa video za faragha zikimwonyesha Kathe akimchepuka Manyanya baada ya kumpatia kilevi. Swali ni je, vipi kuhusu ishu ya Manyanya kufuta namba ya Kathe kwa simu ya Vai, ingawa Vai amepigiwa tena simu na Kathe na namba ipo kwenye simu yake? Well, mchakato upo hivi. Kama kweli huyo msusi wa mahali ambapo Manyanya anafanyia kazi yupo na akaonekana hana viwango vya ususi bora, basi Vai atalazimika kumtafuta Kathe akamsuki huyo mteja, na huko sasa kunaweza kuibuka taarifa za Manyanya kwamba ana mwanamke nje na ana mimba yake. Patamu hapo. Na huyo rafiki yake akamjuza Vai kuwa tayari mambo imewaka moto, utakoma. La hasha, video za Kathe kuchepukana na Manyanya zikatumwa na Vai pamoja na Mati wakazipata. If Manyanya akapewa onyo kwamba akimkataa Kathe na kuto kumpa huduma stahiki kama mwanamke wake, basi atazivujisha. Kwa hiyo Manyanya anaingia kwenye mtihani mzito wa jambo baada ya jambo. Hapo vipi? Mambo inakuwa nzito eh? Safi. Tukija kwa concept ya Cindy bana, huyu kama hana ujauzito wa Amani, basi moto mkali anao. Kwa statements za Amani, hakika sidhani kama utadumu kwa mahusiano walionayo. Binafsi hapa sioni ndoa ikiwepo, na kama itakuwepo basi hakuna amani kati yao. Huu ndio muda mzuri wa Cindy kuugulia mawazo mazito juu ya kile alikuwa anahitaji. Anaona mambo imekuwa ngumu sana, kwa sababu hivi karibuni huenda akafukuzwa, na kupitia kauli za Amani anaonesha kabisa hayupo tayari kuendelea na Cindy. Je, Kama kweli Cindy ana ujauzito wa Amani, punde akijuzwa juu ya ujauzito alionao, atatulia na kumpenda Cindy? Sidhani. Na je, kama akamfukuza Cindy na Cindy akataka kurudi kwa Chapombe, atapokelewa kweli? Na kama akipokelewa, ujauzito huo atausema ama atakuwa na usiri mzito? Perfect. Nadhani waona namna mambo inakuwa nzito. Safi. Kabla tusonge kwa segment ya mwisho ambayo ni muhimu sana, kwanza tambua dhumuni la sauti yangu pamoja na video hii. Karibu Kibox Media, I'm Timothy. Video hii itakujuza mambo yafuatayo. Moja, analysis ya matukio ambayo huenda yakaja kutokea kwenye next video. Pili, itakujuza kuhusu mambo niliyoyapenda na yale ambayo sijayapenda kulingana na impressive events zilizopo ndani ya video hii kwa niaba ya wengine. Tatu, ikiwezekana nitakupasha habari juu ya jumbe kadhaa zinazoakisi uhalisia wa maisha yaliyopo kwenye jamii zetu kupitia matukio yaliyopo kwenye series. Hivyo nifuatilie mpaka mwisho ili uweze kunielewa zaidi na kunoleka ubongo kuhusu analytical review kutoka hapa Kibox Media. Bila ya hivyo, nina hakika unaweza kupata ukakasi kidogo, but usijali. Timothy nipo hapa, nitakusugua ubongo mpaka ung'ae. Na sasa twende kazi. Segment yetu ya mwisho itahusu mambo niliyoyapenda na yale ambayo sijayapenda kulingana na impressive events zilizopo. Kwanza, nimependa namna Cindy kinamramba. Tatizo alikurupuka sana kutaka amani ambayo alihisi ataipata kwa Church Boy. Sasa mwamba huyu hapa, kutwa kukicha ni makasiriko, mwendo mdundo. Even si kwa movie tu, bali kwa jamii. Ukiona mahusiano yako yapo kama haya, fanya haraka, mchukue mpenzi wako, mkapime mimba. Kama hana, basi wewe mdada ama mwanamke kimbia. Wanaume mbogo wanaweza kukutafuna mzima mzima nyakati za usiku. Lakini katika hilo ipo roho ya kibinadamu ambayo inaniuma sana. Cindy ananyanyasika, ananyanyaswa. Anyway, achague mahali pa kupata amani kwa sasa, ila hapa kwa amani pana jina la amani, lakini ndani yake kuna makasiriko chungu nzima. Pili, unafiki na uzandiki mkubwa ambao Kathe anao unafunza tabia za wanawake kama hawa. Kutwa kufanya unafiki, hakuna maendeleo, wapo tu kama tiara kufuata upepo. Natamani adungwe ngumi moja matata na manyanya mpaka aone dunia zipo 70 na umbea alionao ukome mara moja, pamoja na mipango ya uovu ikufe papo hapo. Tatu, huku kwa Mdeme hakuna concept ya kukunoa ubongo kwa sababu hatujaona kile kitu ambacho kina impress mwenendo wa matukio ambayo yanadhaniwa kuwa yatakuja, si ndivyo? Finally, kwa mtazamo wako sasa, kwa upande wa uzoefu wa wanawake na tabia za mimba, je, Cindy ana mimba changa au hana mimba? Na unataka lipi litokee kwenye mchakato wa mazungumzo kati ya Kathe na Manyanya, kwa sababu wamechoma ndani? Make sure una like video hii kisha unafinya neno subscribe ili kupata update kwa wasaa husika, then una turn on notification bell kupata info kwa kina na kwa muda mwafaka. Timothy nipo hapa, drop comment yako yenye maoni stahiki. Wana familia Kibox Media wapo hapa, watakupa like na kukujibu kulingana na maoni yako. Cha msingi zingatia matumizi sahihi ya lugha fasaha Kiswahili, maana ukiandika comments ambayo haieleweki itakuwa na ugumu kuweza kutazama na wengi na kusoma, kwa sababu hawataelewa umechangia hoja gani. So andika comment yako vizuri, isomeke, ukikosea edit ili ing'ae, ila ikikaa kama kamzimu itafutwa mara moja, kwa sababu itakuwa imekiuka maadili kama Kibox Media Family. See you until the next time, but you may comment by using English language. Kibox Media Family, they will respond it if possible. Ciao.